Jengo hili nadhani limejengwa, nimehamia hapa na muda mchache tangu nifike hapa, lakini kwa taarifa za awali jengo hili limejengwa kwa awamu tatu mpaka sasa. Ilianza likajengwa mara ya kwanza, mara ya pili ndo wamekuja kupata fedha kwa mara ya tatu juzi hapa. Kwa hiyo baada ya kupata fedha ikawa imeishia hapa palipofikia, na figa kamili ilikuwa ya taarifa nilikuwa sijaipokea kutoka kwa aliyekuwa na kaimu ofisi hii ndugu Maleta, Said Maleta, kwa sasa anasimamia uchaguzi. Ila mapema juzi nilimwandikia barua mkurugenzi pamoja na yeye ili awasilishe hiyo taarifa kwa ajili ya kuweza kuona mwendelezo wa nini kinachoendelea. Lakini mpaka sasa tayari tulikuwa hatua za mwanzo za kuendelea kwa awamu nyingine kukamilisha, kwa tumeshazianza. Kama mnavyoona niko na engineer hapa, alikuja kufanya tathmini ili kuweza kuona ni wapi tulipofikia, nini kinatakiwa ili tuweze kuendelea baada ya kuwa tumepata taarifa kutoka ofisi ya mkurugenzi kwamba tunatakiwa sasa tuendelee na hatua zingine. Kwa hiyo kwa uchache ni hivyo.
Ya, kwa wakuu wa idara, kwa taarifa tulizokuwa nazo, kama alivyosema mtendaji, ujenzi umeenda kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza mnaona hii ilikofikia, hiyo nyeusi nyeusi ndio awamu ya kwanza ilikoishia. Hii structure mnayoona hii hapa imeongezwa, ilibaki hivyo, haikuweza kujengwa kwenye awamu ya kwanza. Awamu ya pili, kwa taarifa tulizopata, waliletewa milioni 5. Milioni 5 ile ilifanya kazi ya kuongeza haya tunayoyaona haya. Na awamu ya tatu walipata milioni 15. Mchumi kama sijakosea, taarifa tuliosomewa wakati tumekuja na rasi, waliletewa milioni 15 ambao ilimalizia mambo ya linta hapa pamoja na roofing.
Yeah.
Kwa hiyo na kule mbele kulikuwa na step ile ilikuwa ni shimo kubwa sana. Kwa hata kujaza hapa ilikuwa tabu, tulikuta wameweka tope fulani ambayo waliambiwa waiondoe, watafute kokoto mchangarawe ambao ni nzuri. Kwa hiyo ilifanya kazi na hii haikuwepo. Kwa hiyo na pamoja na kuweka huu mkeka huu wa zege.
Okay.
Kwa hiyo anaposema, lakini hata siku ile hatukuweza kupata taarifa ile ya awamu ya kwanza ile iliyofika hapa. Kwa hiyo naomba tuifanyie kazi ijulikane, maana mwisho wa siku tunataka tujue jengo limegharimu kiasi gani.
Imegharimu kiasi gani?
Kwa ile awamu ya kwanza ambayo ilijenga hii tunayoiona, lazima tafute kwenye nyaraka mlizokuwa nazo ili kujua mpaka sasa jengo limekava kiasi gani. Na mchumi, sasa hivi umesema kwa mwaka huu tuna bajeti ya shilingi ngapi?
Nadhani kama kwenye 15 20 kama nitakuwa sijakosea.
Sasa hebu engineer, vijana wako wafanye kazi kama ni on source. Tusisubiri mwisho wa mwaka ndio tunakimbizana miradi yote tunataka tulete fedha. Mwisho miradi mingine tunajikuta imerukwa. Kwa hiyo hii robo ya kwanza kama inawezekana, hebu priority tuzitoe. Na engineer, mnaona hizi cracks kwa ajili ya siku nyingi, hebu wakati wa kufanya finishing tuhakikishe kwamba vitu kama hivi vinaondoka. Lakini nadhani tuangalie priority, vitu ambavyo tukifanya ofisi iweze kuanza kufanya kazi. Kama hela hazitatosha, to make sure kwamba priority tumeweka kwenye vitu ambavyo vitafanya ofisi iweze kufanya kazi. Hatutarajii mtendaji ameshafanya fujo makusudi tu kuhamia hapa, na hatutarajii kwamba atatoka humu. Nilikuwa nazungumzia kwa sababu ziara iliyopita nilikuwa na Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa. Karibuni kwa mawazo ya kuboresha ili tuondoke, hatuna muda mrefu hapa.
Labda mimi niulize, kuna nguvu za wananchi katika mradi huu?
Ni kweli wananchi wanashiriki, ila kwa kipindi chote ambacho kimepita, kipindi miradi hii inaendelea kushughulikiwa, nimekuta wanamalizia, ingawa kwa haraka haraka wananchi nikuta kweli wanashiriki, kinahitajika hichi hivyo.
Maelezo kwa ufupi, leveling kuchimba hapa ni wananchi walichimba kwa taarifa tulizozipata. Na kulikuwa na issue kama tulivyosikia, unapoleta material hapa, wakati mwingine material ilikuwa inashushia huko, walikuwa wanahusika kusogeza. Ingawa hiyo ilikuwa inatupa changamoto sana, mara wanakataa mara, lakini mwisho wa siku wanajua ofisi ni ya kwao. Kwa hiyo kwa namna moja, lakini michango in terms of cash ni ndogo sana, but in terms of kind Wameshiriki kwa namna moja au nyingine, lakini bado mtendaji ni jukumu kuhamasisha wananchi.
Ndio.
Sasa hivi wewe ndio diwani, wewe ndio mtendaji, hii ni ofisi yao.
Sawa kabisa.
Hakikisha wanahamasishwa kile ambacho wanapaswa kuchangia, wachangie.
Sawa kabisa.
Kulikuwa na issue ya ku branch maji kutoka pale kuja huku, yaani hayo msiyasahau kwenye umaliziaji, maana maji ni ya gravity, yanashuka tu pale shuleni. Kwa hiyo tunapojenga choo tuhakikishe tuna involve hiyo kusplit hiyo njia ya maji kuingia kwenye vyoo, kwa sababu maji hapo wanayo ya gravity tu ambayo ukishaunganisha huna gharama tena. Kwa hiyo ni vitu muhimu hivyo, engineer, mnapochukua mahitaji yenu, make sure component ya choo ni muhimu. Sababu huwezi ukasema ofisi bila choo. Afadhali choo kikamilike na mambo yake yote, vingine vikabaki huku tukatafuta nguvu nyingine, kuliko huku unasema jengo limekamilika, tumeweka milango, madirisha, alafu sijui mnaenda vichakani huko. Hatutapenda.
Mi nadhani ahamasishe sasa hata uchimbaji wa shimo kwa kipindi hiki ambacho sio kipindi.
Wananchi wachimbe.